Sisi hatuna Yesu mwenye mapungufu ambaye alizaliwa hajakamilika kwenye mwili.
Ndio. Mm. Mm.
Tuna Yesu ambaye tunamsoma katika maandiko, katika kutabiriwa.
Mhm. Mm. Amen.
Alitabiriwa na Isaya sura ya 7 na mstari wa 14.
Sawa. Mm. Mm.
Alitabiriwa na Balaam.
Mm.
Balaam
Mhm.
asema namuona, lakini si sasa, ni mchawi huyo, namtazama lakini si karibu.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Nyota inatoka katika Yakobo na fimbo itakayovunja vunja pembe za Moabi.
Mm. Mm.
Amen. Amen.
Ambayo hii ndio ile fimbo ambayo alitabiriwa Yuda.
Kwamba fimbo ya enzi haiwezi kuondoka katika nyumba yako. Yakobo akiwa na bariki Yuda, manake utawala, ufalme.
Mm. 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 Mm.
Isaya anapokuja kuthibitisha kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, anaeleza sasa zile sifa au makarama ambayo
Ndio.
Za huyu mtoto.
mtoto anakuja nayo kwenye Isaya sura ya 9 na mstari wa 6.
Okay. Mm. Sawa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme.
Mm. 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 Mm.
Anakuja na makarama, akiamua kuachana na dini awe mfalme, ndiye atakayechaguliwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ah.
Ana sifa za uongozi.
Yaani kama angesema mnichague mimi.
Sasa wewe unafikiri shetani anaweza kuchukua kitu cha ovyo?
Hawezi.
Alivyoenda kwa wanyama alichagua nyoka kwa sababu alikuwa mwerevu.
Ndio.
Na wakati Kristo alipokuwa amefunga siku 40, aliona huyu jamaa, akamchukua akamuonesha, bwana achana na hayo mambo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kamuonesha miliki zote na enzi zote na utawala, ukinipa, ukianguka na kunisujudia, hivi vyote mimi
Mm. Nakupa.
Nakupa.
nakupatia.
Mm.
Kwa sababu aliwekwa kwenye kinara cha hekalu, manake ni kuwa kiongozi wa dini.
Mm. Sawa sawa.
Anawaambia hicho ni cheo.
Mm.
Sasa wewe unapoona mambo ya rohoni, hiki ni cheo, unapewa tu cheo, unakuwa askofu, unaletewa kila kitu, unaongoza, sifa hizo unazo.
Mm. Mm. Okay. Uko vizuri.
Uko vizuri, una karama ya uongozi, ya wa kiroho unayo.
Mm. Ndio. Ndio maana akampandisha juu.
Juu ya kinara ni nafasi ya juu kabisa.
Ah. Okay, okay.
Kabisa.
Mm.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kampima katika maeneo yote, kwa sababu anajua jamaa amekuja yuko vizuri.
Mm. Mm.
Yaani kichwa yuko vizuri. Popote unakomweka anafiti.
Anafiti.
Mm.
Ukimweka kwenye masuala ya dini anafiti. Ukimweka kwenye siasa ya ufalme anafiti.
Yuko vizuri. Mm. Mhm.
Ndio maana wafalme walitishika na hilo.
Ndio.
Mfalme.
Mm.
Mtoto anayezaliwa ni Mungu.
Mhm. Mm.
Ana uwezo wa kuumba vitu.
Mm.
Mtoto anazaliwa ni baba wa milele.
Mm. Mm.
Neno baba maana yake, tafsiri yake ni chanzo au ni mwanzo.
Chanzo.
Anaweza kuanzisha chochote.
Ndio.
Na yeye ni Alfa na Omega.
Amen.
Maanake ana uwezo wa kuanzisha chochote na kumaliza.
Mm.
Ana nguvu za kuanza na ana nguvu za kumaliza.
Naweza kumalizia.
Mm.
Amen.
Makarama yote aliyezaliwa nayo, lakini alihesabu vitu vyote
Mm.
Amen.
havina maana,
Amen.
Mhm.
ayafanye mapenzi ya Mungu
Amen.
Mm.
Amen.
yaliyomleta.
Amen.
Ni mshauri wa ajabu, kansela.
Kabisa.
Yaani ukisema sasa kwamba anataka sasa asomee masuala ya kushauri watu,
Ndio, ndio. PhD zote.
Cancel.
yuko vizuri, yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo alikuja na hizo nafasi zote. Ni mtoto huyu aliyezaliwa.
Mm. Mm.
Ukisema awe Mungu, hiyo nafasi
Ndio.
Anayo.
anayo.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.